Waziri wa elimu wa Kenya George Magoha amesikitishwa na taarifa za wanafunzi 4,000 kuripotiwa kuwa na ujauzito wa kueleza kuwa tukio hilo limemkatisha tamaa baada ya wasichana watatu waliowapa udhamini wa masomo kukutwa na ujauzito msimu huu wa mlipuko COVID-19. Kaunti ya Machakos imerekodi idadi ya mimba 4,000 za mapema kipindi hiki cha janga la virusi vya Corona baada ya shule zote kufungwa hapa nchini. Katika ripoti iliyotolewa na idara ya watoto kaunti ya Machakos imebainisha taswira ya hatari ya elimu ya watoto wasichana siku za usoni baada ya kubainisha watoto wenye umri mdogo kubeba mimba. Waziri wa elimu George Magoha amepeleka lawama zake kwa wazazi kutowajibika na kuwalinda watoto katika msimu huu ambapo wapo likizo. Akiandika katika ukurasa wake wa Facebook, Magoha mwenyewe amesema kuwa baadhi ya wazazi wameshindwa kuwatunza mabinti wao muda huu mchache ambao shule zimefungwa kwa ajili ya kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo.
Katika kaunti ya Machakos wakati wa Corona, wasichana 4,000 wamepachikwa mimba, na hiyo ni namba kubwa sana ukizingatia ni kuanzia tu Januari mpaka Mei. Hiyo ni miezi 4 tu. Watoto chini ya miaka 19 wako na mimba, na hii imethibitishwa na mahospitali zetu, na hiyo ni namba kubwa sana. Hao watoto sasa maisha yao imeharibiwa hivyo, utapata nusu yao inaweza olewa mapema, mwingine hawatarudi shule, ndio wataanza kufanya fanya vibarua huku, kazi ya nyumba, na ni makosa sana, kwa sababu hiyo ni kuharibia watoto maisha yao. Na naomba wazazi wachunge watoto wao. Hawa watoto wengi wao utapata wametolewa hizi miji mikuu, wameletwa huku mashambani, na wazazi wamerudi kwa sababu wanaogopa watoto wasipate Corona kwa miji yetu mikuu. Kwa hivyo wamewachiwa nyanya zao, na nyanya hawezi chunga mtoto vile inatakikana. Kwa hivyo naomba wazazi pia wakae na watoto wao. Usiachilie watoto kwa sababu unasema Nairobi, Mombasa kuna Corona, unakuja kuwaficha huku. Ndio umewaficha, umetoroka Corona, lakini unachunguza ujue watoto ni nini inafanyika kwao. So unapata wazazi wengi sana wameleta chakula tu na wakaleta wakaacha watoto na wazazi wao, grandparents.